Elimu imetajwa kuwa kiungo muhimu cha usawa, ila kwa wengi kauli hiyo imeonekana kusalia hoja kavu tu. Changamoto kubwa zaidi kwa mfumo wa elimu nchini ikitajwa kwa utaratibu wa kuwatahini wanafunzi bila ya kujali uwezo na umilisi waliozaliwa nao. Na sasa wadau wa elimu wanasema ipo haja ya kubuni mfumo wa elimu unaomwangazia mwanafunzi kwa jumla na wala si matokeo ya mitihani tu.
Learning outcomes will be able to manifest something different if every child had the same access to the same quality in the same circumstances. Then learning outcomes will manifest differences in intrinsic abilities of those children. But that is not the case. So they manifest the injustices in the society.
Nchini Kenya, kuhitimu na uwezo wa mwanafunzi huambatanishwa zaidi na matokeo ya mtihani. Lakini sasa imeanza kubainika kwamba hali hiyo haitoi taswira kamili ya uwezo alionao mwanafunzi. Wakizungumza kwenye hafla ya kuzindua mkakati mpango wa shirika la usawa ajenda, wadau na wataalamu wa elimu walielezea matumaini kwamba mjadala wa mageuzi ya elimu unaoendelea utazalisha mabadiliko yanayokusudiwa ili kuleta usawa kwenye sekta ya elimu.
Everyone gets the best they can afford. So in the end, those who cannot afford will never make their best contribution to this society, because they will never get the best they can get in education, and they will never make the best contribution they could be able to make to society, to humanity. That's why our education systems need to shift.
Wakati huo huo, wazazi wametakiwa kuhakikisha kwamba watoto wao hasa watahiniwa wapo salama na imara kiafya kwenye majira haya ya mitihani ya taifa. Wakizungumza katika shule ya Infield Academy wakati wa kuzindua kitengo cha shule ya sekondari ya ngazi ya chini shuleni humo, maafisa kutoka Wizara ya Elimu na wakurugenzi wa shule hiyo walifafanua kwamba japo kufunza ni kazi ya walimu, wazazi wanao wajibu wa kuhakikisha usalama wa watoto wao.
We have supported our children, we have walked with them, we have guided them, we have counseled them. And as parents, I would like to encourage you to continue working with your children. This exam is a big moment in their lives and it is a determinant in their future, but they are well prepared and they will succeed.
Aidha, walielezea matumaini kwamba mjadala wa mageuzi ya elimu unaoendelea utaishia uimarishaji na uboreshaji wa CBC. Wanafunzi wa gredi ya 6 na wenzao wa darasa la 8 wameratibiwa kuifanya mitihani yao ya taifa kati ya Novemba tarehe 28 hadi 30.
So far we are prepared well for the forthcoming examinations. We have deployed enough personnel. TSC has deployed enough personnel. Security apparatus are on standby. And as early as next week, we will be have meeting with all these stakeholders to discuss and tie up the loose ends in as far as the preparation is concerned.
Na japo wataifanya mitihani kwa wakati mmoja, mbinu za kutahini zinatarajiwa kutofautiana kutokana na tofauti iliyopo baina ya mifumo hiyo miwili ya elimu. Shadrack Miti, KTN News,